Audio Jungle. Audio Jungle.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukusanya pamoja katika ibada ya Ijumaa, kuweza kutupa taufiki na kutupa fursa kukutana ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu katika ibada tukufu miongoni mwa ibada ambazo tumefaradhiwa sisi tuzitekeleze mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, chochote kilicho na mwanzo kina mwisho. Chochote ambacho kwamba hakina mwanzo hakina mwisho. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo, amekuwa Mwenyezi Mungu hana mwisho. Tulipokuwa sisi binadamu tuna mwanzo, basi ni lazima tuwe na mwisho. Mwisho wetu ni kufa. Lakini baada ya kufa kuna maisha mengine ambayo tutaanza nayo. Maisha ya kuingizwa ndani ya kaburi, maisha ya kufufuliwa, maisha ya kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Watakaofanya mema wapelekwe peponi na watakaokhalifu wapelekwe motoni. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na sisi na adhabu ya moto. Katika Qur'ani aya mbalimbali na katika hadithi mbalimbali zimeelezea vipi siku ya mwisho itakuwa, ile siku ambayo watu wakusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nyingine ambayo tumeizoea siku ya Kiyama. Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad zimeelezea kwa ufasaha siku hii itakuwa namna gani. Miongoni mwa aya zinazoizungumza siku hii ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayuha nnasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa kiyama ni kitu kikubwa. Yauma tarawunaha, siku mutakapokiona kiyama. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mwanamke anayesondesha atamsahau mtoto anayemsondesha. Ulimuona lini mwanamke akamsahau mtoto wake anayemsondesha? Lakini lile babaiko la siku ya kiyama, hata wale wanawake wanaosondesha watoto watawasahau watoto wao. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Na siku hiyo ikifika, kila mwanamke mwenye mimba, mimba yake ataizaa hata kama ni changa. Mwanamke ambaye kwamba mimba yake ni changa, ni mimba ya miezi 4, mimba ya miezi 5, mimba ya miezi 3, lakini kwa lile babaiko la kiyama na mambo yatakayomkumba mwanadamu siku hiyo, Mwenyezi Mungu asema watalau kullu dhati hamlin hamlaha, mwanamke mwenye mimba siku hiyo ataizaa mimba yake. Watarannasa sukara, siku hiyo ya kiyama parapanda ikishakuviviwa, watu wametoka ndani ya makaburi, Mwenyezi Mungu asema watarannasa sukara, utawaona watu wote siku hiyo ni walevi. Wama hum bisukara, watu si walevi, lakini utamuona mtu yuwatembea na huko yuwapepesuka ataka kuanguka. Utamuona mtu yuwatembea hana nguvu, miguu yake haina nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kutembea katika ardhi hivi tunavyotembea na ikawa tuna utulivu ni kwa sababu kuna majabali yamekita katika ardhi, ardhi ile ikawa haichezi chezi. Itakapofika siku ya kiyama, majabali yatakuwa yameondoshwa, miti itakuwa imeondoshwa, ardhi itakuwa yacheza cheza. Mwanadamu utamuona yuwatembea, ghafla umuone yuwapepesuka ataka kuanguka, udhanie kwamba huyu ni mlevi. Mwenyezi Mungu asema wamahum bisukara, si walevi, walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mungu ndiyo kali. Hii ndivyo namna Mwenyezi Mungu anavyoizungumza siku ya Kiyama na mambo ambayo mwanadamu atapambana nayo siku kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika jumla ya hadithi alizoeleza siku hii ni pale Mtume aliposema Mwenyezi Mungu yajma'u Allahu an-nasa yawma al-qiyamati fi sa'idin wahid, Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wote siku ya Kiyama katika uwanja mmoja, sote katika uwanja, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, sote tuko katika uwanja mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasimamishe binadamu, kisha Mwenyezi Mungu awe yuwanadi, limanil mulku al-yawm, limanil mulku al-yawma, leo ufalme ni wa nani? Leo ufalme ni wa nani? Binadamu wote kimya. Mwenyezi Mungu ajibu yeye mwenyewe aseme lillahi alwahidil qahhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza kama namna Qur'ani ilivyoeleza. Mwenyezi Mungu asema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, ardhi hii leo tunayoikanyaga itakuwa ni tofauti na ardhi hiyo. Baadhi ya ulamai wasema leo ardhi ni ya mchanga, siku hiyo ardhi itakuwa ni ya shaba. Iangalie ardhi ya mchanga ikishika moto, namna ambavyo kwamba mwanadamu yuwaungua. Angalia tiles zikipigwa na jua, namna ambavyo kwamba huwezi kukanyaga.
Angalia simiti ikipigwa na jua namna unavyoungua katika miguu yako. Angalia kabro ikishikwa na jua namna miguu yako inavyoungua. Siku hiyo Bwana Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardhi, siku hiyo ardhi haitakuwa ardhi hii, ardhi ya shaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, watadnu shamsu qadra mil, na jua litakaribia kiasi cha maili moja. Angalia leo jua maili lilivyo na umbali na sisi, lakini namna linavyoadhibu. Lakini jua hili Mwenyezi Mungu, Mtume asema siku hiyo litakuwa litaletwa karibu na viumbe kadra maili, kiasi cha maili moja. Mtume asema sote siku hiyo itakuwa hatuna nguo, hatuna viatu. Sote siku hiyo itakuwa kila mtu mwanamume amegeuka amekuwa zunga. Hata kama alitahiriwa siku hiyo atakuwa ni zunga. Watu watakuwa watokwa na jasho kwa kadri ya amali zao. Kuna ambao jasho lao litakuwa katika macho ya miguu, kuna ambao jasho lao litafika katika magoti, kuna ambao jasho lao litafika katika kiuno, kuna ambao jasho lao litakuwa juu ya kitovu, kuna ambao jasho lao litafika kifuani, kuna ambao jasho lao litafika katika koo. Mtume asema wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, kuna wengine watazama katika jasho, ni sana kwamba jasho limewafunga la wavuta watu kama wale. Kila mmoja yuamiminikwa na jasho kwa kadri ya madhambi yake aliyomuasi Mola Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu atusalimishe. Na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zimeeleza masala haya, zimeyaweka wazi mambo haya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akieleza vipi siku ya Kiyama binadamu watakuwa katika hali nzito. Lakini ndugu zangu Waislamu, tunachokitaka kizungumza katika dakika hizi tulizo nazo, sikuizungumza siku ya Kiyama bitafsil. Siku ya Kiyama habari zake ni nyingine, lakini wakati binadamu wako katika dhiki, wakati binadamu wako katika kero, wakati binadamu watafuta namna ya kusaidiwa, Bwana Mtume Muhammad asema siku hiyo kuna watu saba hawatopigwa na jua, kuna watu saba hawatokuwa na kero, watu hawa saba hawatotokwa na jasho, watu hawa saba wataekewa viti vya nur, wawaangalia watu wengine namna wanavyoteseka. Wakati watu wapigwa na jua, wao wako katika kivuli, wamewekewa viti, wawaangalia watu wengine wanavyodhalilika. Ni kina nani hawa watu saba? Na ndiyo hadithi ambayo tutaka tuizungumze leo ndugu zangu Waislamu, kwamba ikiwa sisi twaiogopa siku ya Kiyama, ikiwa sisi twaogopa masimamo ya Kiyama, ikiwa sisi hatutaki kutokwa na jasho wala hatutaki tuumie siku ya Kiyama, lazima tujitahidi tuwe moja kati ya hawa watu saba. Mtu wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ni imamun adil, kiongozi muadilifu. Ikiwa siku ya Kiyama ndugu yangu hutaki kutokwa na jasho, kuwa kiongozi muadilifu. Kiongozi muadilifu, hatuzungumzi uongozi wa nchi, hatuzungumzi uongozi wa mji, hatuzungumzi uongozi wa kampuni wala uongozi wa msikiti. Hata uongozi wa nyumbani pia ni uongozi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika sisi ni kiongozi na kila mmoja atakwenda kuulizwa kuhusu kile alichokuwa akikichunga, akikiongoza siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahlul jannati thalatha, watu wa pepo ni watatu.
Watu wa kuingia peponi ni watu watatu. Mtume asema mtu wa kwanza rajulun sultanun muqsitun. Mtume asema mtu wa kwanza ni mtu ambaye amepewa utawala, hata kama ni utawala wa nyumbani kwako. Mwida Mwenyezi Mungu amekujalia una mke na una watoto umewazaa mwenyewe, basi wewe nyumbani kwako ni kiongozi. Mtume asema utakapofanya uadilifu basi wewe ni katika watu wa peponi. Wa rajulun rahimul qalbi likulli dhi qurba wa muslim. Mtu wa pili ambaye ni mtu wa peponi ni yule ambaye moyo wake una sikitiko, moyo wake una huruma, awahurumie jamaa zake wa karibu, awahurumie Waislamu wenzake. Mtume akasema mtu wa tatu, wa rajulun dhaifun mutadhaafun. Mtu wa tatu ni mtu ambaye watu wamuona mnyonge, watu ambao wamdharau, watu wamuona hana maana, lakini yeye na Mwenyezi Mungu ana mawasiliano. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa wataka siku ya Kiyama usitokwe na jasho, basi jaribu katika hao watu saba uwe kiongozi muadilifu. Usiwadhulumu wakezo ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia una zaidi ya mke mmoja. Usiwabague watoto wako, usiwachukue watoto ukawafanya kuna mtoto ambaye ni malaika na kuna mwingine ni shaitani, kuna mtoto ambaye afaa kukurithi na mwingine hafai kukurithi, kuna mtoto ambaye kwamba ni bora na mwingine ambaye si bora. Watoto wote maadamu umewazaa wewe, wafanye ni watoto wako na wote uwe karibu na wao. Mtu wa kwanza imamun adilun, kiongozi muadilifu. Mtume Muhammad katika hadithi nyingine asema wale ambao kwamba watakuwa ni waadilifu siku ya Kiyama watawekewa mimbar za nur. Mtume asema katika mimbari zile wataketi. Mtume akaulizwa, wa man hum ya Rasulullah? Mtume akasema alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu, ni wale ambao ni waadilifu, wanapopewa kitu wakiongoze ni waadilifu, wanapohukumu kwa jamaa zao ni waadilifu, na kila mahali mambo yao yote huwa ni ya uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hawa ndio watu ambao pepo ya watamani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni viongozi waadilifu. Ndugu yangu Muislamu, kiongozi muadilifu ni yule ambaye hulinganisha kosa hata kama limefanywa na mtu wake, akalifanya lile ni kosa bila ya kuangalia kuwa ni mtu wake. Huu ndio kiongozi muadilifu. Hauwezi kuwa muadilifu mtoto wa jirani akifanya kosa ukaliona kuwa ni kosa, akilifanya mtoto wako ukaona kwamba si kosa. Hauwezi kuwa muadilifu ndugu yangu Muislamu. Sharti ya kuwa muadilifu ni kosa ulione kwamba ni kosa. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Enyi ambao kwamba ni waumini, kunu qawwamina bilqist, kuweni ni wenye kusimama na uadilifu. Tena uadilifu wenyewe walau ala anfusikum, hata kama wajitolea mwenyewe ushahidi, hata kama wamtolea jamaa yako, lakini maadamu ni haki, uizungumze haki kama namna ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano yule mwanamke katika Bani Makhzum aliyeletwa mbele ya Mtume ameiba, mwanamke aitwa Fatima. Huyu ni mwanamke ilikuwa kazi yake ni kuazima vyombo. Huenda kwa mwanamke mwenzake akaazimwa vikisafuria au kibakuli au kijiko, kisha kisafuria kile akikichukua haregeshi tena, kisha kuwa nchake. Na yule akimfuata akimuuliza humwambia kimpotea. Wanawake wakenda wakashtaki kwa Mtume. Mtume akamuita yule mwanamke akamuuliza, mwanamke akala viapo vyote mbele ya Mtume, hawa ni warongo, hawa ni zulia, hawana ushahidi. Na Mtume kwa kuwa hakuna ushahidi akamwambia nenda.
Jibrili akashuka kwa Mtume akamwambia, huyu mwanamke ni mrongo, tuma watu wako mahali fulani, kuna vyombo tele vya kuwazima, kisha baadaye wavificha. Vyombo vyote vikaletwa mbele ya Mtume, na kila mmoja katika wanawake akawa yuwasema, kisafuria hichi ni changu, kibakuli hichi ni changu, kisu hichi ni changu, mpaka vyombo vikamalizika. Mtume akaamrisha akatwe mkono. Lakini wamjua anayekatwa mkono nani? Ni mwanamke katika Bani Makhzum. Bani Makhzumi kwa leo ni wale tuwaita alwatan. Kuna watu itakidi wao ni alwatan, maana yake sisi ndio wamiji. Kuna watu huitakidi kwamba sisi ndio kila kitu, mambo yatawapata watu wengine, yakija kwetu hakuna jambo. Mtume akaamrisha akatwe mkono, ni mwizi. Jamaa zake Bani Makhzum wakaanza kujadiliana, jamani, yawezekana vipi huyu Fatima mwanamke katika sisi akatwe mkono? Tumwambieni Mtume tuko tayari kulipa gharama yoyote, lakini katika Bani Makhzum asikatwe mtu mkono. Ni nani tutakayemwambia azungumze na Mtume? Ni Usama. Na Mtume alikuwa akimpenda Usama. Sasa angalia jawabu la bwana Mtume Muhammad kumwambia Usama. Baada ya Usama kumweleza Mtume masala haya, Mtume alimwambia Usama, atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, hivi washufa'ia haddi katika haddi za Mwenyezi Mungu? Wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, lau Fatima binti yangu ataiba pia nitamkata mkono. Binti ya Mtume hawezi kuiba, innaha atharu min dhalik. Lakini Mtume apiga mfano kwamba yeye kama kiongozi muadilifu hatafautishi kosa likifanywa na mtu wake wala likifanywa na mtu mwingine, mahadamu ni kosa, hukumu lazima ipite. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Daudi, watu wote wahukumu kwa sampuli moja, wala usitofautishe kwamba huyu ni nani wala huyu ni nani. Na ndiyo utamuona Mtume Muhammad ili awe kiongozi muadilifu, mpaka yeye mwenyewe alikuwa akitoa nafasi watu wamlipize kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, wakati wa wapanga maswahaba kuwapanga laini moja, Sawad ibn Ghazia ni mtu ana kitambi kidogo, ilikuwa ametokeza nje ya laini, na Mtume ilikuwa ameshika kigongo, akamdunga Sawadi katika tumbo, akamwambia istawi ya Sawadi, lingana, manake kuwa sawa sawa na laini, usitokeze mbele. Sawadi akamwambia Mtume, auja'tani ya Rasulullah, umeniumiza. Mtume akamwambia sasa, akamwambia nataka nilipize kisasi. Angalia kiongozi, nataka nikulipize kisasi kama namna ulivyoniumiza tumbo na mimi nikuumiza tumbo. Na wakati Mtume akimdunga Sawad ilikuwa yuko matumbo wazi, hajafunga vifungo. Mtume akampa kigongo Sawadi, akamwambia lipiza tumbo langu hili. Sawadi akamwambia Mtume, mimi uliponidunga mimi tumbo langu lilikuwa wazi, ili nikulipize kisasi na wewe tumbo lako liwe wazi. Ndugu zangu, nyinyi muona viongozi wetu wa leo, sikwambii rais, hawa viongozi wetu wa leo, kiongozi wa chini ni mzee wa mtaa, kiongozi wa chini ni chifu, kiongozi ambaye kwamba twazungumza naye pengine ni hawa makansela. Wewe waona, wewe aweza akakwambia nilipize kisasi. Lakini Mtume Muhammad atupigia mfano wa kiongozi muadilifu, amwambia Sawad ibn Ghazia, nilipize kisasi, tumbo langu ilikuwa wazi ya Rasulullah. Mtume akafungua nguo yake, tumbo la Mtume likawa wazi, akamwambia dunga kama nilivyokudunga. Sawadi akainama akalibusu tumbo la Mtume Muhammad. Mtume akamwambia Sawadi, mbona tena wataka kulipiza kisasi? Mbona umegeuka wabusu tumbo langu? Sawadi amwambia Mtume, ya Rasulullah, hadhara ma tara, tuko mahali pa vita hapa leo. Ni moja kati ya mambo mawili, imma ni kuuliwa au tunusurike. Nimetaka mimi kama nitakufa siku ya leo, Mwisho wa maisha yangu mdomo wangu uwe umegusa tumbo lako ya Rasulullah. Angalia kiongozi mwadilifu. Sasa huwezi kuwa kiongozi mwadilifu ni mpaka siku utakapoamua ya kwamba yale ambayo watu wengine wakifanya huchukuliwa hatua, na wewe pia ukubali kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa twataka siku ya kiyama tufinikwe na kivuli cha Mungu, kwanza tuwe ni waadilifu. Mume awe muadilifu kwa mkewe, mke awe muadilifu kwa mumewe, baba awe muadilifu kwa watoto wake, watoto wawe waadilifu kwa wazazi wao. Usilemee mtoto wakati wazazi wako wamekuwa wanyonge, usilemee ikawa mzazi mmoja ndiye mzazi, mwingine si mzazi. Na wewe kipindi kile ambacho umekuwa ndio mwenye nguvu wawaangalia wazazi wako, na wewe ushakuwa ni kiongozi, lazima uwe mwadilifu. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mtu wa pili ambaye siku ya kiyama atafinikwa na kivuli ni shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, barobaro ambaye ameacha starehe za ubarobaro, barobaro ambaye ameacha ile sobwa, ule wazimu wa kiubarobaro, akashikana na ibada, hatoki msikitini, haachi swala za sunna, haachi saumu za sunna. Ikitokea munasaba wa kheri na yeye yuko mbele. Mtume asema barobaro huyu siku ya kiyama atafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Waislamu ndugu zangu, hakuna marhala, hakuna umri mtamu kama umri wa ubarobaro, na ndiyo umri ambao mwanadamu aweza akafanya mengi ambayo katika utu uzima akawa yujiuliza, ila ni mimi niliyafanya yale. Lakini katika umri huu shikana na ibada, utaiona natija yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilipokuwa umri huu ndio wenye matatizo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ndiyo umri utakaoulizwa nao siku ya Kiyama. Mtume asema ightanim khamsan kabla khamsin, patiliza mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano. Katika matano, jambo la kwanza Mtume ameanza nalo, amesema shababaka kabla haramika, ubarobaro wako kabla ya kwamba umekuwa mtu mzima. Usingojee mpaka tena miguu haina nguvu, macho hayaoni vizuri, kutembea mpaka bakora. Sasa watakaorudi msikitini uswali kwa kuketi kwenye kiti, usifanye hivyo. Muonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba mimi kuanzia ni barobaro nilikuwa nikienda msikitini nikiswali, sasa nimekuwa mtu mzima ndiyo naswali kwenye kiti. Ndugu zangu Waislamu, hamuisomi aya iliyomo katika sura Tin, aya ya mwisho Mwenyezi Mungu asema illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, wale watakaoamini wakafanya amali mzuri wana malipo yasiyokatika. Ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukifanya amali mzuri, una malipo yasiyokatika. Mwajua maana yake nini? Ulama ya Imam Tabari katika tafsiri yake asema malipo yasiyokatika ni yale mambo uliyoyafanya wakati wa ubarobaro, ukifika utu uzimani kama huyawezi bado waandikiwa thawabu kwamba wafanya. Kwa mfano, ndugu yangu barobaro, una tabia kila Alhamisi wafunga, kila Jumatatu wafunga, siku nyeupe wafunga, ikifika siku bora bora Ashura wafunga, siku 10 za Dhulhijja wafunga, 6 min Shawwali wafunga. Kisha ukaendelea na ibada hizi, ikafika umri huwezi tena kufunga, umekuwa mtu mzima, hustahimili tena njaa. Kila ikifika Alhamisi kuna malaika huambiwa muandikie kwamba fulani wafunga na unkula. Ikifika Jumatatu malaika huambiwa muandikie amefunga, na ilhali umekula. Kwa nini waandikiwa umefunga? Kwa sababu falahum ajrun ghairu mamnun, malipo yako hayakatiki.
Kwa kuwa ni mambo uliyafanya wakati wa barobaro, sasa umeyaacha si kwa kutaka kwako, umeyaacha kwa sababu dhurufi hazikuruhusu tena. Kwa hivyo ndugu zangu mabarobaro, ni wakati wa kutengeza mustakbali wetu. Kuna matatu, hizi matatu wakati mwingine husema misemo yenye hikma. Kuna matatu nilikuwa nikiona imeandikwa fainali uzeeni, sio kama mliokuiona. Fainali uzeeni, maana yake mechi haswani katika ubarobaro, kisha ikifika utu uzimani ndio mambo yote ndio fainali. Sasa jaribu huu barobaro wako utumie vizuri, kwa sababu ukifika uzeeni mambo yako yasiwe mazito kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu wa pili ambaye siku ya kiyama atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni shabun nashaa fi ibadatillah, ni barobaro ambaye umri wake wote ameumaliza katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa tatu ambaye Mtume amemtaja ya kwamba siku ya kiyama atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Alimamu Nawawi katika sherehe ya Alimamu Muslim alipokuwa akieleza hii hadithi rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, asema si kwamba lazima kila wakati ameketi msikitini. Asema qalbuhu muallaqun bil masajid ni kwamba yuwaipenda misikiti, yuwapenda kufanya ibada misikitini, yuwapenda mambo yake yote ayafanye msikitini. Huyu ndiye mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu amezoea msikiti shuhudieni kwamba ana iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaizungumza hadithi hii mara kwa mara, alipokwenda katika Mi'raj alipandishwa akafika mahali ikawa Mtume Jibril amemwepuka Mtume, Mtume akazidi kupandishwa. Mtume asema nikafika mahali nikasikia swarifa al-aqlam, sisikii sauti nyingine, nasikia takaso za kalamu, kama kwamba kuna mtu ana makaratasi na kalamu yuandika andika. Mtume asema nilipofika mahali hapa nikiangalia kwa mbali nikamuona mtu ameketi katika kiti, amezama katika nuru ya Mwenyezi Mungu, amefinikwa na nuru. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wao. Mtume asema nikauliza, man hadha, ni nani huyu? Mtume asema sikujibiwa kitu. Mtume akaanza kuuliza, anabiyun amalakum muqarrab, ni malaika ambaye amekurubishwa kuliko Jibrili? Akasikia sauti amwambia la, si malaika. Mtume akauliza, anabiyun mursal, ni mtume ametumilizwa, daraja yake imemfikisha huku? Mtume akasikia sauti amwambia la, si mtume. Mtume akauliza, kama si malaika, kama si mtume, ni nani ambaye leo amefika mahali Jibrili hakupafika? Mtume akasikia sauti amwambia, huyu ni mtu wa kawaida, si malaika, si mtume, ni mtu wa kawaida. Alikuwa na mambo matatu katika ardhi alipokuwa duniani. Jambo la kwanza, kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa majimaji kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ulimi uko maji maji kumtaja Mwenyezi Mungu. Jambo la pili akaambiwa, wakana qalbuhu muallaqan bil masajid, huyu bwana alikuwa akipenda misikiti na ndiyo akafikishwa hapa alipofika. Jambo la tatu, walam yastasibba liwalidayhi, hakuwatukanisha wazazi wake. Kuwatukanisha wazazi ni kufanya mambo watu wakiulizana nani, watu waseme ni mpumbavu wa fulani. Si babake pia alikuwa ni mpumbavu, sasa afanye ule upumbavu wa babake. Baba leo yuatukanwa kuitwa pumbavu kwa sababu ya makosa anayoyafanya nani? Mtoto. Barobaro, shikamaneni na ibada. Mabarobaro ndugu zangu, rudini kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kushikana na ibada kipindi hichi chenu cha ubarobaro, msione kuwa mwapoteza. Siku ya Kiyama, wakati watu waliomuasi Mwenyezi Mungu wameminikwa na jasho, nyinyi mabarobaro mulioshika ibada mutawekewa mimbar, mutakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, hamutosikia dhiki sampuli yoyote, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtu wa nne, Mtume Muhammad yasema, warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa ala dhalik. Katika watu ambao siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli ni watu wawili wamependana, lakini wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawakupendana kwa ajili ya maslahi, hawakupendana kwa ajili ya kwamba huyu fulani yuwanipa. Watu wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakiketi huketi kwa ajili ya Mungu, wakitandukana hutandukana kwa ajili ya Mungu. Hawa na wao siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika hadithi yasema, zamani wakati wa Bani Israili, bwana mmoja ametoka mjini kwao akaenda mji wa jirani, enda kumtembelea rafiki yake. Wakati kabla ya kuingia mjini, Mwenyezi Mungu akatuma malaika. Yule malaika akamuuliza huyu bwana kwa sura ya mwanadamu, akamuuliza waenda wapi? Yule akamwambia naenda kwa rafiki yangu. Amwambia kuna nini? Amwambia naenda kumsalimia tu, siku nyingi sijamuona. Akamwambia hauna chochote, pengine ukienda kuna bahasha atakupa. Akamwambia la, hakuna chochote, ni rafiki yangu, twapendana, siku nyingi sijamuona, nenda kumsalimia. Yule malaika akamwambia, Mwenyezi Mungu amenituma nikwambie amekupenda wewe kwa sababu umempenda rafiki yako kwa ajili ya Mungu. Hadithi iangalieni katika Riyadhus Salihina, babul hubbi fillahi wal bughdhi fillah. Kumpenda mtu kwa ajili ya Mungu na kumchukia mtu kwa ajili ya Mungu kuna thawabu gani siku ya Kiyama? Usimpende mtu kwa sababu ya maslahi. Na kumpenda mtu kwa maslahi ni namna gani? Nitawapigia mfano. Leo ikiwa mtu yuwakusaidia, kesho na kesho kutwa akikunja mkono asipokusaidia, ukimshambulia, ukimsema, ukimtukana kwa sababu hakusaidii, hiyo ni alama ya kuwa mapenzi yako kwake hayakuwa ni mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa wapenda kwa kuwa yakusaidia, siku alipokata mkono mapenzi yote yameondoka. Kwa hivyo ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Mungu, na ukimchukia mtu, moyo hupenda na kuchukia. Na ukichukia mtu usimchukie kwa sababu nyingine, mchukie kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hawa ndio watu wanne ambao siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mtu wa tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mtu ambaye ameitwa na mwanamke mzuri, mwanamke mwenye senti zake, mwanamke mrembo, amekuita uende ukastarehe naye, ukamwambia yule mwanamke, mimi namuogopa Mungu. Ndugu zangu, mwajua tafsiri yake? Kimaumbile anayemtapilia, anayetongoza mwanamume, ndio kimaumbile namna watu wanavyojua. Leo inapofika wakati watongozwa wewe, si ni golden chance hiyo? Leo imefika mahali watongozwa wewe, anayekutongoza si kwamba ni mwanamke ni mbaya, ni mwanamke ambaye kwamba ni mzuri, ni mwanamke ambaye kwamba ana senti zake. Akutongoza wewe, haulipii nyumba, hauna gharama za kuzungumza, hauna chochote la kufanya, wewe ni uende ukamuundame, kisha moyo wako umwambie mwanamke yule, inni akhafu Allah. Tafsiri yake ni kwamba wewe umepigana na sheitani mkomo wa kupigana naye. Sasa malipo yako ni kitu gani? Malipo yako ni Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akuwekee kiti uwe katika kivuli, wakati ya watu walioshindwa na jambo hili waungua katika jua na watokwa na jasho. Mwangalie Nabii Yusuf. Ndugu zangu, hakuna mtu aliyepata nafasi Na akatuonyesha mfano wa kujichunga na maasi kama Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alipata nafasi tatu, nafasi ambazo mmoja wetu akizipata basi akiziacha ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Nafasi tatu, na zote zimeelezwa katika aya. Nafasi ya kwanza, Mwenyezi Mungu atuambia warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Zulaikha ndiye aliyemtongoza Nabii Yusuf. Kwa hivyo kwanza Nabii Yusuf hakuwa na dhiki ya kutongoza, alitongozwa yeye. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi, nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili, waghallaqatil abwaba, yule mwanamke yeye mwenyewe ndiye aliyefunga ile milango, milango saba. Yeye mwenyewe kila mlango aliufunga akautia tumbu, kila mlango mpaka milango saba yote. Kwa hivyo kwanza ametongozwa yeye, kisha na milango aliyeifunga ni mwanamke mwenyewe. Nafasi ya tatu, waqalat haitalaka, yule mwanamke akamwambia nimejiandaa kwa ajili yako. Nafasi tatu hizi. Wafikiri mateso kuziacha? Sasa utakapoziacha nafasi hizi, ingawaje mabarobaro leo watakuita mjinga, ingawaje mabarobaro leo watakwambia wewe ni kiti, ingawaje mabarobaro leo watakubandika majina, watakwambia nafasi watakwambia bahati hairudi mara mbili. Ndio maneno tutakaoambiana hao kwenye mitaa. Lakini ukaweza kuuzuia moyo wako siku hiyo, ukamwambia yule mwanamke inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mungu, siwezi kufanya. Ujue siku ya kiyama umejiandalia kukaa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Tuwamalize watu wawili wa mwisho kwa sababu wakati umetumalizikia. Mtume akatwambia mtu wa sita ni rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mtu wa sita ni mtu ambaye ametoa sadaka kwa njia ya siri, mpaka mkono wake wa kushoto usijue mkono wa kulia untoa nini. Hii maana yake ni mtu ambaye ametoa sadaka ya siri. Watoa sadaka na hukai mahali kujitangaza. Watoa sadaka na hautaki watu wajue kwamba umetoa sadaka, bali watoa sadaka mpaka unayempa sadaka pia asijue kwamba hii sadaka ninapewa na fulani. Mtume Muhammad yasema sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabbi, sadaka za siri huzima hasira za Mungu. Ukimkosea Mungu, ndugu yangu Muislamu, ukitaka zile hasira za Mungu uzizime kama namna moto unavyozimika, toa sadaka ya siri. Na ukimaliza kutoa usende kutangaza, usende kuambia watu kuwa fulani nimemsaidia. Usiwe na lazima kuambia watu fulani kanzu aliyovaa mimi ndio nimempa. Usimuone fulani kung'ara na viatu mimi ndio nimempa. Wapomosha thawabu zako. Mtu wa mwisho Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina. Mtu wa mwisho ambaye siku ya kiyama atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ameketi faragha, ameketi chumbani peke yake, ikiwa ni mchana ikiwa ni usiku, akawa yuamtaja Mwenyezi Mungu, yuwakumbuka madhambi yake, na huku macho yake akitoka matozi, yuwalia kwa madhambi aliyomkosea Mwenyezi Mungu. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu saba ambao siku ya kiyama watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atutie katika kivuli chake. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate stara siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.